Hello guys, ni siku nyingine tena mwafaka kwa siku hii ya leo. Guys, kama mnavyoona tena ni siku nyingine. Tuliweza kuzungumza nao, lakini vita ilikuwa nyingi sana guys, hatungeweza kusolve hiyo issue kama walikuwa hivyo wenye vurugu. That's why tumeweza kuwatafuta siku hii ya leo na tumejitenga kuja kukaa ili tuweze kuona kama mama ataweza kusaidika na kurudi katika ndoa yake.
We mama, unakuja kwani wewe bibi yangu, mbona unataka nini wewe kwangu?
Mimi nataka kuachana na huyu mtoto turudiane tukae pamoja.
Unisikie. Si unasikia?
Siwezi nikakusikiliza, kaa bado
Mimi. Mimi.
Mzee, kaa mpole, achana na mama, achana na mama.
hujaachana na huyu mtoto.
Tumekuja kuongea vizuri.
Wacha nikwambie mimi na wewe. Huyu vile unaona huyu.
Wewe huwezi kaa na huyu, huyu ni mtoto wa shule, inafaa aende shuleni.
Huyu. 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 Unataka
Hapana mzee, acha kumpiga. Hapana. Guys, hapana.
Wachana.
Enda.
Usifikirie mambo ya vita.
Enda.
Ona, sikizeni.
Angalia.
Enda.
Chino.
Hapana guys.
Enda nyumbani, toka.
Sisi kwani itakuwaga tu hivi vita?
Toka hapa, enda.
Wacha ino.
Tulie.
Enda kanyaga huyu.
Hapana mzee.
Toka, enda.
Mimi nakanyaga.
Msifanyie umama hivyo.
Toka hapa.
Msifanyie
Nakanyaga huyu.
Toka.
umama hivyo.
Toka
Nakanyaga huyu.
Acheni kufanyia umama
hapa, enda.
Nakanyaga.
Toka, enda.
hivyo guys. Hapana. Sasa
Mbwa, toka.
Nakanyaga huyu.
ngoja ngoja kaeni chini kwanza tuongee.
Toka.
Ona,
Toka.
Angalia.
tumekuja
Angalia huyu.
Mbwa hii.
kusolve.
Toki.
Angalia huyu.
Tumekuja kusolve, hatujakuja vita.
Angalia huyu.
Kwani kila siku
Muone.
Niangalie sana.
tukikutana itakuwaga tu
Niangalie
Toka, hapa,
vita?
sana.
enda.
Angalia paka damu inatoka kwa mdomo.
Niangalia.
Toka.
Unaona? Hata hii inaweza pata nguo
Guys, cameraman utakuja uoneshe guys.
Toka.
Angalia paka unajiumiza tu, damu inatoka kwa mdomo bure.
inamvalia hata kofia. Unaona?
Kweli kaa huyu ni mtoto wa shule, arudi shuleni.
Stoki. Toka, enda nyumbani, mbwa hii, toka.
Unaona?
Arudi shuleni.
Hata huyu, wacha nikwambie. Huyu.
Hatuwezi kaa maisha haya
Toka hapa, enda.
Wacha nikwambie.
ukalisha watoto wadogo
Wacha.
Hapana, acheni kupigana, acheni hizi vita.
kwa nyumba hawa.
Wacha nikwambie.
Sisi zote ni watu wazima.
Wacha ni huyu mtu.
Hizi ni vitu tu tunaweza ongea.
Hii nini?
Unaona mzee, hizi ni vitu tu tunaweza ongea.
Toka hapa, enda.
Wewe uende kwenu wewe, utoke hapa.
Acheni kupigana.
Uende kwenu, utoke hapa.
Mbwa hii.
Sasa nyinyi mambo yenu imekuwa ngumu.
Toka.
Ona, hatujakuja vita, tumekuja kusolve.
Yeah.
Unanielewa? Tumekuja kusolve, hatujakuja tukisema tu behave hivi haitaweza.
Huyu ni wangu ndio wenyewe.
Mstuke, afadhali hata mzee umefika. Yeah, at least. Afadhali mama songa huku. Afadhali hata naam mzee.
Wangu Riga, nimeweza kufika katika boma hili kuweza kutoka milimani, mjukuu wangu, maana kazi hii niliyokutuma sio kazi rahisi, maana niliweza kutuma kwa hii boma,
Naam mzee. Ndiyo mzee. Naam. Ndiyo. Naam.
maana kuna matatizo katika hii familia, maana kuna mama anayedai haki za mume wake, ambapo aliweza kwa kunyanyasika.
Ndiyo mzee. Naam. Ndiyo. Ndiyo.
Ndio maana nimeweza kutuma katika kazi hii ukaweza kwa kuweza kuwatatua na kuweza kwa kuwaregesha amani yao aliyoanza nayo katika ndoa yao.
Naam tu. Ndiyo. Naam.
Mjukuu wangu Riga, mjukuu wangu Riga,
Ndiyo mzee. Naam mzee.
maana huyu mama anayelia katika machozi yake hayo,
Ndiyo.
maana huyu bwana anayeitwa Lewis
Naam.
akaweza kwa kuitikia, maana mimi kama mzee ameweza kuweza kwa kuzungumza naye, kuweza kwa kumwadhibu, maana vita vikali, maana nimeweza taidi moto, nitaweza kwa kumpa vita, maana kuweza kumpa kichapo cha kuweza kujikuna mwili kuwashwa, maana vitendo hizo alivyozifanya, maana mtu aliyeweza kutembea naye, maana ni mtoto wa shule, maana mjukuu wangu Riga, nitaweza kwa kuwapa kichapo wote wawili, maana ataweza kupokea peupe, maana nguvu zangu ziko sahihi, maana zinaweza kuonyesha kazi inayofanyika katika boma hili, na nitaweza kwa kuvuta kichapo hiyo kwa kuweza kukuadhibu watu wawili.
Mtume anakuita. Naam. Ndiyo mzee. Naam. Ndiyo. Ndiyo. Naam. Ndiyo mzee. Naam. Ndiyo mzee. Naam mzee. Naam. Ndiyo. Ndiyo. Naam. Ndiyo mzee.
Mjukuu wangu Riga,
Wapatie kichapo mzee.
mjukuu wangu Riga,
Naam mzee.
maana nimeona kuna pepo yenye imeweza kujaza kiburi ndani ya huyo mtoto, ameweza kukataa, hataweza kwa kuweza kurudi katika familia yao, maana ataweza kwa kuregeshwa kwa kutumia nguvu za mtume wa ajabu.
Ndiyo. Naam. Ndiyo.
Nitaweza kwa kumregesha moja kwa moja katika kichapo hii yenye nguvu kutoka milimani, maana mjukuu wangu Riga, niko tayari kwa kushukisha fimbo hiyo.
Naam. Ndiyo. Naam. Naam mzee. Washukishie mzee.
Hakuna mtu yeyote ataweza kwa kupingana na mimi, hakuna binadamu ataweza kwa kupingana na mimi, maana niko tayari kwa kuwashukishia fimbo hiyo, kwa kuweza kukuadhibu, kwa kuweza kuteketeza mwili wao.
Naam. Ndiyo. Washukishie mzee. Naam. Ndiyo.
Navuta radi mjukuu wangu, na waadhibu, pokeeni kichapo hicho,
Ndiyo. Naam mzee.
pokea kichapo hicho, maana mlivyomtesa
Ndiyo.
Mpaka vile mtaachana. Mpaka vile mtaachana.
Maana niliweza kuweza kuwagombanisha, lakini ambapo niliweza kuona wameweza kuwapa kichapo, maana wakaweza kupokea adhabu zao kwa mambo waliyofanya, wataweza kupokea kichapo kwa muda mrefu, maana wakaweza kupokea adhabu hiyo, maana imeweza kupokelewa katika madhabahu ya mtume wa ajabu.
Naam. Ndiyo mzee. Ndiyo. Naam. Ndiyo. Naam.
Kilio cha mama aliyeweza kulia, maana ni watu wanayepitia mateso kama haya, wakaweza kupokea, wakaweza kichapo kingine, na wapo vichapo zaidi ya 1000, maana watu hao wataweza kutegemea, ambapo wataweza kusema, ambapo ndoa hiyo wataweza kuivunja katika boma hii.
Ndiyo mzee. Naam. Ndiyo mzee. Ndiyo mzee. Naam. Ndiyo. Naam mzee.
Wangu
Naam mzee.
wote wakaweza kutazama kazi hiyo.
Ndiyo.
Watu hao wanapopokea kichapo, maana kichapo hicho si cha muda, maana kinaweza endelea zaidi ya miaka zaidi miaka zao zote.
Naam. Ndiyo mzee. Naam. Ndiyo.
Naweza kuwapa adhabu yenye kichapo hicho wale wataweza kwa kuweza kufuata masharti yangu na kuweza kufanya kinyume, nitaweza kuwapa kichapo ninavyompea Bwana Levis, maana aliweza kukataa amri iliyotuma naye mjukuu wangu Riga katika boma hili, maana ataweza kuongezewa kichapo cha kingine, maana naongezea kichapo kingine, wataweza kupokea.
Naam. Ndiyo. Ndiyo mzee. Naam. Ndiyo. Ndiyo. Usiweze kuonea huruma. Naam. Waongezee mtume, mzee ni mjeuri sana. Wao walikuwa wajeuri sana.
Yeyote ataweza kukataa maamuzi, nitaweza kuyatoa na nitaweza kwa kumtoboa macho na kuweza kwa kumfurisha miguu, hataweza kutembea, miguu ataweza kupokea kichapo, na ambapo hata ikiwezekana ataweza kwa kupotezwa,
Naam. Ndiyo. Naam. Ndiyo. Naam. Si mlikuwa mnajifanya msikii? Ndiyo. Siko wapi sasa nguvu yenu?
watapokea kichapo hao.
Kiburi yako iko wapi mzee? Imeisha?
Maana mjukuu wangu Riga wanapopokea kichapo hicho, mwili wao unaashwa, unachomeka na moto kutoka milimani, maana na nguvu isiyoonekana.
Naam mzee. Ndiyo. Naam. Ndiyo.
Maana mimi pekee ndio ninayetumika na kuweza kutatua tatizo kama hili.
Naam. Ndiyo.
Maana kuna wengi wameweza kwa kuweza kwa kunitafuta, kuna wengi wameweza kutamani kuniweza kufika katika maboma zao.
Naam mzee. Ndiyo.
Leo hii nimeweza kufika kwa Bwana Levis, maana mke wake alipolia machozi yake yaliweza kutiririka katika milima wa ajabu na bonde.
Naam. Ndiyo. Naam.
Maana mtume niliweza kutupa mjukuu wangu moja kwa moja katika boma hili, na kazi hii ataweza kuitenda katika mji hii, zitaweza kukoma, wachawi wataweza kufufuliwa, maana uchawi wao utaweza kuteketezwa hao wanapoteketezwa, maana kwa adhabu yao kuweza kutembea na mume wa mtu.
Ndiyo mzee. Naam. Ndiyo. Naam. Ndiyo mzee. Ndiyo. Naam. Ndiyo. Ndiyo. Naam.
Huyu dada akaweza kupokea kichapo, akaweza kupokea kichapo.
Ndiyo mzee. Naam. Mpaka vile watakubali. Mtakubali kuachana?
Nakubali, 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 nakubali na kurudiana kwa Mungu.
Eh? Utakubali? Utakubali kurudiana na mke wako? Utakubali kuachana na mtoto wa shule?
Sitaki na mtoto wa shule, sitaki. Sitaki, sitaki, sitaki.
Utakubali kuachana na mtoto wa shule?
Sitaki, sitaki, sitaki. Sitaki, nataka bibi yangu.
Naam. Na wewe utakubali kuachana na bwana wa watu?
Nitakubali.
Eh?
Nitakubali.
Utaachana na bwana wa watu na usiwahi onekana tena na mzee wa watu, unasikia?
Nitakubali. Nitakubali. Sawa.
Uende usome. Naam mzee.
Sitaki.
Naam mzee.
Sitaki bibi yangu.
Hao watu niweze kuweka peupe katika kitambaa changu, ama akaweza kupokea kichapo,
Nataka bibi yangu mkubwa. Nataka mtoto.
Naam.
maana kitendo alichokifanya aliweza kufanya kitendo cha wenye unyama kwa kuweza kwa kutembea na bwana huyu mama, maana katika umri hiyo inahitaji kichapo, na ambapo gharama yake wataweza kupokea, wakapokea kichapo kingine.
Ndio. Naam. Ndio. Ndio. Ongeze kichapo mzee. Eh.
Sitaki.
Utaachana na yeye.
Nimeacha.
Wewe si ulikuwa unajifanya utaki.
Nimeacha. Oh, nimeacha.
Unaacha bibi yako anahangaika town, wewe uko huku na mtoto wa shule, si ndio?
Hata itamnunulia hata kama nyama atakula leo.
Eh? Na wewe mtoto utakubali kurudi shuleni?
Nitakubali.
Utaachana na hii ndoa ya watu na urudi nyumbani usionekane tena na huyo mzee.
Nitaachana nayo.
Naam mzee.
Mzee yuko tayari kwa kuweza kusamehewa,
Ako tayari.
akaweza kusonga nyuma yangu, akaweza kupiga magoti,
Utaniachilia. Niachilie.
Kuja huku upige magoti hapa mzee aweze kukusamea. Amkeni, pigeni magoti hapa kwa mzee.
Wacha usiniguse.
maana laana hiyo iliweza kusukumwa ndani yake, laana hii iliweza kusukumwa ndani ya huyo bwana Levi,
Naam. Songa huku mama, ndio. Naam.
akaweza kwa kunyamaza, maana naweza kwa kurudia kwa kumpa kichapo kingine,
Ndio, mtanyamaza. Naam.
ambapo yeyote aliye katika boma hili, ambapo niweze kwa kukutuma kwa kuweza kuwakomboa, yeyote ataweza kukataa kusikia, wataweza kupokea kichapo kikali chenye Levis aliweza kupokea siku ya leo.
Ndio. Naam mzee. Ndio. Naam. Ndio.
Maana mjukuu wangu Regan, hao wote wataweza kusamehewa na mke wake Levis.
Naam mzee. Naam.
Ndio maana anaweza kuweza kuruhusu, ambapo kwa kuweza kuamuru ataweza kuwasamehe katika moyo wake, lakini kazi inayoitenda mimi angeweza kuongezewa kichapo, naweza kuvutwa katikati yenye umati wa watu, wakaweza kuonekana tabia hiyo wanayeitenda katika mtoto mdogo huyu Levis angeweza kuanikwa katika peupe.
Ndiyo. Naam. Ndiyo. Naam. Ndiyo. Naam. Ndiyo. Naam. Ndiyo. Ndiyo.
Ndio maana tabia hizo zikaweza kurekebika. Mjukuu wangu, mama yuko tayari kwa kuweza kuwasamehe.
Naam mzee. Mama, uko tayari kumsamehe?
Kama amekubali nitamsamehe. Kama amekubali kuachana na mtoto wa shule.
Mama amesema kama ako tayari kuachana na mtoto wa shule atamsamea.
Mjukuu wangu Regan, ndiyo nimeweza kusikia nachokiweza kwa kufanya, maana mafuta matakatifu niliyokupatia uko nayo,
Naam mzee. Ndiyo. Naam. Ndiyo, nimeacha huko kwa bag mzee.
utaweza kuachia unapoondoka katika boma hili, maana mafuta hayo utaweza kumpa mama, ataweza kubaki nayo na kuweza kuzingira mume wake na boma hili.
Ndiyo. Naam. Ndiyo. Naam. Ndiyo.
Alafu yeyote ataweza kwa kurudia makosa hayo, nitaweza kwa kumwadhibu na kuweza kumvuta peupe katika kitambaa changu milimani.
Naam. Ndiyo. Naam mzee. Ndiyo.
Na huyu mtoto anayeonekana nyuma yangu,
Naam. Ndiyo.
maana pepo la kuweza kutembea na ume za watu si pepo ni asili, ameweza kufuliwa pepo baya, pepo la kusimu.
Ndiyo. Naam mzee. Ndiyo.
Nitaweza kwa kuiregesha ndani ya bahari hiyo, na nitaweza kwa kuifungia, nitaweza kwa kumfikisha katika familia yao, ambapo napoondoka mahali hapa, mjukuu wangu, ni wengi wameweza kwa kutamani kwa kuweza kutatuliwa matatizo yao, wataweza kusimama.
Ndiyo. Naam. Ndiyo. Naam. Ndiyo mzee. Naam mzee. Ndiyo.
Lewis wakaweza kusimama, wameweza kupokea uponyaji.
Mtume ameweza kuwasamea nyote na utaweza kusimama.
Maana mjukuu wangu Regan, utaweza kueleza ambapo yote aliyokuambia wataweza kufuata masharti hayo, maana nipo tayari kwa kuweza kuondoka, maana ni wengi wanayetaka kwa kuweza kusaidiwa, maana matatizo ni mengi.
Naam mzee. Naam. Ndiyo. Naam. Ndiyo mzee. Naam. Ndiyo.
Kuna wengi wanaweza kuwa wagonjwa katika hospitalini, kuna wengi wana matatizo watoto wao watembei, kuna wengi wana matatizo ya kuweza kuendelea kimaisha, kuna wengi wana matatizo ya kibiashara, mambo mbalimbali na mambo za shamba, kesi zisizojulikana.
Naam mzee. Ndiyo. Naam. Ndiyo mzee. Naam.
Wengi wameweza uwa familia zao kwa sababu ya mali ya dunia.
Ndiyo. Naam. Ndiyo.
Nipo hapa mzee mwenyewe, maana naitwa mtume wa ajabu pekee kwa kuweza kuponyesha haya yote.
Naam. Ndiyo.
Mjukuu wangu, niko tayari kwa kuondoka katika boma hili, niko tayari kwa kuondoka mjukuu wangu, naondoka mjukuu wangu.
Naam mzee. Ondoka mzee. Ondoka mzee. Msistuke. Naam. Afadhali mzee ameenda. Sasa mama, wewe utaangalia huku. Si umeweza kukubali kuachana na huyu mzee, si ndio? Sasa utaweza kurudi mpaka kwenu, uende urudi shuleni. Unanisikia?
Nakusikia.
Na mzee, si umekubali kurudiana na bibi yako?
Nimeshasikia sasa.
Utasonga hivi muweze kusalimiana na muhagiane ili pia watu waweze kujifunza. Naam, utasonga hivi.
Karibu, wewe ni wangu sasa. Saa hii nimeachana na maneno ya watoto.
Naam. Ni sawa. Sasa wewe, yeyote mwenye ataweza kukaidi adhabu itaweza kuwapata.
Tunaenda na wewe sasa.
Ni sawa. So hataki kuona tena na huyu msichana. Wewe enda chukua vitu zako uweke uende nyumbani.
Nimeshuka hiyo gari.
Na ukifika nyumbani usitake tena mambo ya kutembea na wanaume, urudi shuleni.
Nimeshuka hiyo gari.
Ni sawa?